Hiyo stand ndio fundisho la stand hilo, wizi sio mzuri. Sio malaria, ni live huyo. Yaani umezidi. Yaani siku nyingine msirudie. Wizi sio mzuri. Unaona nini? Ni nyoka? Ni nyoka huyo. Ataruka huyo.
Tuko hapa Katumba Azimio, stendi kuu ya mabasi katika mkoa wa Rukwa, halmashauri ya Sumbawanga, ambapo katika hali isiyokuwa ya kawaida, miongoni mwa watu ambao huwa wanajihusisha na shughuli za kubebea abiria mizigo, na maanisha upakiaji pamoja na ushushaji wa mizigo kwa wale ambao wanakuja kwa ajili ya kuelekea katika maeneo ya jirani ya mkoa huu wa Rukwa, amekumbwa na hali isiyokuwa ya kawaida baada ya yeye mwenyewe kukiri kuwa katika miongoni mwa mizigo ambayo alikuwa ameichukua kwa yule ambaye alikuwa amekuja kwa ajili ya shughuli zake za kusafiri, amesemeshwa na koti. Kijana huyo ambaye alifanya urahisishaji wa kuchukua moja kati ya mizigo ya abiria ambaye alikuwa amekuja kwa ajili ya shughuli za kuelekea katika maeneo ambayo anayafahamu mwenyewe. Tuko hapa pamoja na mashuhuda ambao walishuhudia tukio hilo A to Z na watashare na sisi kuhusiana na kile ambacho kilitokea. Hii ni Gachi TV.
Wakati anasemezana na koti yeye kama yeye, sisi tulikuwa tumemzunguka pale, tulikuwa tulisikii koti wakati likiongea, ila yeye alikuwa anajibizana nalo kwamba bwana, nipeleke, fanya hiki, ni weka kwenye kifungashio kizuri, nataka bodaboda mbili, lakini sisi tulikuwa hatusikii, alikuwa akijibizana na koti.
Na mara mwisho kabla hili tukio halijatokea, mimi nilinunuaga kuku jogoo wale wenye wana nani humu nikampeleka hapo kwa huyo mzee hapo dukani hapo. Huyu bwana ambaye tatizo limempata huyu, alimchukuaga huyo kuku akazunguka nayo huku pembeni akaenda kumbe. Kumbe wale wakule wameshamuona. Wakasema fulani ndio amebeba kuku wako. Kwenda kwenye kile chumba anacholalaga kweli kuku wangu mimi nilimkuta, ndio nikamfuata nikamwambia utakuja kupata matatizo makubwa. Sio mnapenda vya kubeba beba kuku wangu huyo. Akawa amemficha mle kwenye kibanda mwe analalaga huko. Mpaka huyu mzee wa dukani ambaye amefiwa huyu anafahamu hiyo historia yule bwana kunibia kuku ambaye ile tatizo ambayo ndio limemkuta huyu. Nimwambia utakuja kupata matatizo makubwa na alinibiaga kuku hapa dukani kwa mzee.
Yaani hiyo stand ndio fundisho la stand hilo, wizi sio mzuri. Sio malaria, ni live huyo. Yaani umezidi. Yaani siku nyingine msirudie. Wizi sio mzuri. Unaona nini? Ni nyoka? Ni nyoka huyo. Ataruka huyo. Ameshajibu? Amekubali? Haya, shukuru Mungu, sema asante. Haya, siku nyingine usirudie wizi. Usirudie wizi. Uliokota wapi? Hapo sawa? Amekubali?
Amesema halina shida.
Haya basi mpelekee sasa. Siku nyingine mpelekee sasa. Sasa kimbia sasa mpelekee. Inaenda sasa, panda gari sasa mpelekee sasa, usirudie tena. Yaani hiyo tabia sio nzuri hiyo, sawa? Uliliokota mwenyewe? Kama uliokota, kama amekuruhusu basi haina shida.
Subiri kaka.
Ameshakuruhusu mwenyewe.
Hapa nimechanganyikiwa, boda boda sio.
Boda boda. Unataka kupanda boda boda?
Eh.
Boda boda!
Kwani waishe vitu vya wazee hivi.
Yaani usije kurudia tena, usije kurudia tena.
Nampelekea
Imemtesa hapo. Koti.
Koti linatikisika.
Limemsemesha.
Naam. Halo kaka.
Eh.
Wewe. Boda.
Boda boda! Boda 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 boda. Sio muongo live, yaani ni
Jamani, ila ni
Kwa jina naitwa Gideon Lameck Mgala. Ni siku zimeenda, nilisaulika begi hapa. Sawa? Hilo begi mimi nilichukua nikaliweka hapa juu. Lilikaa kwa muda mrefu. Baada ya hapo kuna kijana mmoja anaitwa Luka. Alikujaga akachambua hapa. Akachukua kaptula. Yule bwana alikujaga hapa. Alipokuja alimkuta Luka na kaptula, ni kijana wetu wa humu ndani stendi. Akamwambia akasema hivi, hii kaptula umeitoa wapi? Akasema hii kaptula ninunua wapi? Mandela. Sasa yule bwana alimwambia ingia kwenye gari ukanionyeshe uliko nunua, lakini kaonekana kwamba ushahidi haujakamilika kusema kwamba yule kijana alienda kununua kule. Kwa hiyo ilibidi yule bwana akamvua kaptula hapa nikiwepo mimi.
Kwa hiyo nikasema ile begi mimi nishalitunza hapa ni muda mrefu. Sawa? Akaja akajitokeza mwingine, ni kijana wetu naye ni hapa hapa, akachukua kisu. Yule bwana alikujaga, alipokuja akaanza kudadisi kile kisu. Ila yule aliyechukua kile kisu alisema kwamba kweli mimi hiki kisu nilichukua, kisipoonekana mimi nitakilipa. Ndio yule bwana aliniambia akasema hivi, kama huyu hajaleta kisu aje akupe hela nitazikuta kwako. Hawa nao walichambua kivyao, ambaye ndio huyo wajuzi huyo. Huyo naye alijibebea koti kivyake. Alipokuwa ameshabeba hilo koti akawa ameenda nalo huko. Alipokuwa ameenda nalo huko, siku tu amelivaa. Alipolivaa tu ndio akaanza na hilo koti. Koti ndio nilikuwa ninamwambia nipeleke Isesa huko. Hakufanikiwa kupeleka koti Isesa, alienda kulitupa na mbogo, hakufika nalo. Unaona? Kwa hiyo hicho kibegi nilikuwa nishakitunza hapa. Kama vile nimetunza hiki hapa. Hiki nacho kilisaulika na abiria, hiki unachokiona hiki hapa. Nikakiweka hapa. Na kile pale kilikaa hapa muda mrefu. Kila siku kikija kinakuwepo. Kwa hiyo wao walikuja kuchambua chambua tu. Huyu anabeba hiki, huyu anabeba hiki, huyu anabeba hiki.
Kwa majina naitwa Nestori John Simbaulanga. Mimi ndio mwenyekiti wa stendi Sumbawanga. Kuhusiana na hii tukio ambalo limetokea hapa, limetokea hapa hapa kwetu Katumba stendi kuu. Kweli hii swali ilitokea, kuna kijana wangu mmoja ambaye section yake ni mshusha mizigo. Sasa kawaida huyo mtu ambaye nasadika kuwa ndio mwenye mzigo hajulikani kama alitoka mjini au alitoka wapi, lakini alikuja eneo la hapa Katumba na mzigo huo. Mzigo aliuweka chini ili aende Maluatoni, lakini aliporudi hakuweza kukuta mzigo wake. Lakini sasa hatujui huyu mtu alikuwa na nia gani. Baada ya kukaa muda mrefu huo mzigo huu kijana wangu Gido akauchukua na kuipakia kwenye, akaweka kwenye mfuko, yani kwenye mti pale. Ule mzigo umekaa zaidi kitu kama siku mbili tatu. Sasa kadi ya vijana hao pita pale wanashangaa mzigo, wengine wa kuchukua, anachukua koti, mwingine kama alivyoeleza huyu bwana mdogo huyu bwana Gido. Kuna kijana ambaye alichukua pensi ambaye anaitwa Luka, lakini baada ya huyu mzee kuja hapa ili kusudi apeleleze mzigo wake huko wapi, alimkuta bwana Luka amevaa pensi na alimwamuru kana kwamba aivue, na kweli alivua, na hatimaye ikabidi aanze kuangalia kitu kingine ambacho hakipo, lakini ikabaini kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa havipo, pamoja na koti hiyo, ni koti pamoja na hizo nani kisu na nini, vipo vingi tu. Lakini mzee aliomba lai kuwa amrudishie vifaa vyake, lakini kama mnavyojua vijana wangu wa stendi, ikabidi waweke ubishi hapa na pale. Lakini huyu mzee alipoondoka yeye hakuongea lolote, alisema basi mtanitafuta. Cha kushangaza ndio hicho, maana siku ya tukio lenyewe huyu kijana alikuwa anashusha mizigo kwenye basi la New Force. Sasa kulingana hali yenyewe alikuwa ni mchafu. Kwa wenzake kwa sababu bwana, kulingana unaofanya kazi iwe mchafu bwana, hakulazimu uende ukaoge, uende kufanya kazi kama kawaida. Kweli hakukataa, alitii hiyo amri akaenda kuoga, ndio hatimaye kavaa koti hiyo. Sasa hiyo koti ilianza kumsemesha. Kumsemesha kwenyewe si kana kwamba alikuwa anatoa sauti, hapana. Yaani sasa na mtu yule ambaye ana maruhani, aidha pengine anaongea na mizimu. Kwa hiyo akawa anafuata sheria anayopewa na ile koti. Na hata alipokuwa anakuja huko stendi alilivua ile koti akaitupa chini. Yeye anavyodai na kwamba alikuwa anaongea nalo, akasema bwana, nitupa chini, na mimi sitaki unitupe chini, kikubwa zaidi naomba uniweke kwenye nani, kwenye mfuko wote ulio safi. Kusudi gani? Nikupe maelekezo wa kunipeleka. Na inaonekana maelezo yenyewe ni kwamba ampeleka Isesa. Sasa huyo bwana kijana alipoona hali hiyo, kaanza kutaka kuchukua, anasema anataka kumuunguza kochi na ni hiyo koti. Sasa hatujajua kama alikuwa anamuunguza kweli, maana mambo mengine ya kimiujiza miujiza tu. Lakini aliposogeza nani kutumia nani kwa kutumia hii nani, alitumia leki. Sasa bwana akawa anasogeza kwenye koti. Kweli ile koti iliingia kiurahisi zaidi tu na hatimaye likawa limetuna. Sasa ndio watu wakaanza kumwambia bwana, haya peleka waliko kuagiza. Lakini ajabu kuomba bodaboda, bodaboda aliweza kukataa baada ya kuona tukio kama hilo ni la ajabu. Maana inasadika kuwa hilo koti limwambia kuwa inabidi uandae bodaboda mbili, bodaboda moja ya kwako na nyingine ni ya kwangu, twende Isesa. Sasa yeye kama ulivyosikia huyu bwana Gido anasema, alikuwa anasema sina nauli, lakini alitumia ujanja, hatimaye akapata bajaji, na bajaji hiyo beba hiyo koti pamoja na yeye, hawakutambua chochote kinachoendelea.
Sasa walipofika hapo na Mbogo, inaonekana ye mwenyewe huyo kijana akasema, bwana, naona vichwa vinatoka kwenye hilo na hiyo kifungashio. Sasa anaposema ni kichwa, hatujui kama ni kichwa cha nyoka kinatoka, kingine kinatoka upande huu. Kwa hiyo yeye anasema bwana ni kichwa, hatimaye aliluka na huo mzigo ukawa umebaki pale pale. Kwa hiyo toka hapa akawa amechanganyikiwa zaidi. Sasa hatujajua mpaka sasa hivi kinachoendelea ni kitu gani, lakini katika pelelezi nilipopeleleza wakasema kuwa huko kijijini alikuwa amepanga, isipokuwa kwao kabisa ni wapi? Ni Sumbawanga, maeneo ya Bangwe. Kwa taarifa ambayo nimepata, na baada ya taarifa kutawanyika sehemu zote, maana huwezi kuwa shuhuda wa kutoa kila kitu ambacho huna nacho, lakini imesadika kana kwamba ndugu zake wamekuja kumchukua na yuko Bangwe, lakini hali yake sio rafiki. Ndio.